Mtazamaji, kwenye vita dhidi ya pombe haramu, serikali huwategemea sana machifu na manaibu wao wakati wa kutekeleza sheria. Kinaya cha hali hii, mtazamaji, hata hivyo kilionekana katika kaunti ya Murang'a ambako naibu chifu Paul Gachane aliingilia unywaji pombe kupita kiasi. Naibu chifu Gachane amekuwa kwa kituo cha kurekebishia tabia kuachana na ulevi. Ben Kirui ana taarifa hii kwa kina.
Kituo hiki cha kuwashughulikia waraibu wa pombe na dawa za kulevya cha Faith Treatment and Rehabilitation ndicho kimekuwa nyumbani kwa Paul Kioi Gachane kwa takriban siku 90 sasa. Paul ni naibu wa chifu wa eneo la Runyeki, kaunti ya Murang'a. Pamoja na wenzake hapa, Paul anakabiliana na uraibu wa pombe kupindukia.
Mi ni mzee, niko na familia. Nilikunywa mpaka uhusiano wangu na bibi yangu ukapotea. Bibi akatoroka. Na wakati huo nilikuwa naona bibi ndiye mbaya. Lakini kwa ile wakati nimekaa hapa nikasoma, nikaelezewa na nikakuja kugundua vile pombe inakuja inakugeusha pole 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 pole. Najua hiyo mambo yote kuhusu akina kutoroka kwa Mama Tony najua ni pombe.
Ndoa yake ya miongo mitatu iliharibika, hali iliyomgeuza chifu huyu kukimbilia marafiki na waraibu wenzake ambao walimtoroka alipokuwa akihitaji rafiki wa chanda na pete.
Hakuna kitu urafiki, sababu mimi niko hapa miezi 3 na hakuna hata mtu mmoja ni sawa hiona pale kwa gate ati nilikuwa best ananiajua ati kio hii ni best tunakunywa na yeye wapi?
Kinaya ni utawala hapa wamekuwa wakijikuna vichwa kutafuta suluhu kwa tatizo hili ambalo limeliweka eneo la kati kuongoza kwa uraibu wa pombe nchini.
And out of all these initiatives, I think Central Kenya has been in the news mainly because of this. And also the members of the public, there's a lot of awareness. They always talk about it. Anytime there's an opportunity, they bring it out.
Kutokana na hali hiyo ya kuabudu vileo katika eneo hili, wengi wa wanaume sasa wanaripotiwa kukosa uwezo wa kutekeleza majukumu muhimu ya